Na vile vile ndege haijulikani mpaka saizi ilikuwa imebeba watu wangapi ndani, hiyo aina ya helikopta ya jeshi. Na pia vile vile hatuwezi jua ni watu wangapi wameweza kuumia mpaka sasa hivi, kwa sababu ile moto ilikuwa hapa ni moto kubwa.
Mtazamaji, ukiamka vizuri mshukuru Mungu, ukilala salama mwambie Mungu asante. Leo hii tarehe 26 mwezi wa Februari mwaka 2026, siku ni ya Alhamisi. Nina sad breaking news. Taifa kwa ujumla na vilevile serikali ya muungano wa Kenya Kwanza inaomboleza. Kabla nikufahamishe yale ambayo yamejiri, ningeomba sana mtazamaji wangu, ikiwa ni mara yako ya kwanza kupatana na kanda hii ya video na channel hii, like this video, asanti, leave your comment and also you can press the red button hapo ya subscribe, ili pindi tu unapopakia video nyingine na kwa wa kwanza kuitazama. Asante kwa kufanya hivyo. Waswahili walisema ajali siku zote haina kinga, lakini mbona mikasa hii ya ndege kuanguka inaendelea kukithiri hapa nchini Kenya? Hata hatujapona vidonda vya Jenerali Ogolla aliyefariki in an helicopter crash, military crash ile ambayo unakumbuka pindi ambapo mtu mmoja pekee alinusurika maisha yale. Sasa leo maafisa wale wakuu kutoka kitengo cha KDF na waziri mmoja serikalini, serikali ya Rais William Samoei Ruto, walikuwa na ziara ya kuelekea kule katika kaunti ya Marsabit. Ziara ni ya kikazi. Sasa kwa bahati mbaya, chopa ambalo walikuwa wameliabiri la kijeshi linaripotiwa kupoteza mwelekeo, sijui lilipata hitilafu za kimtambo na likaanguka kwenye eneo la tukio. Hadi hivi sasa tunavyozungumza, idadi kamili ya watu waliothibitishwa kuiaga dunia haijatolewa, lakini maafa ni makubwa. Yaani mkasa huo umesababisha uharibifu mkubwa sana, na hili ni pigo kwa Wakenya kwa ujumla na ni pigo kwa serikali. Kile ambacho tunajiuliza, je, nini hicho haswa hutokea katika ndege hizi? Is it a setup ama ni vifaa vya serikali vinavyotumika ambavyo havina, yani si vya haiba ya juu? Kwa sababu nadhani ndege ni kitu ambacho kiko delicate sana. Yani hivi vitu ambavyo vimetengenezwa na mikono ya binadamu vilitengenezwa na vile vile vinatumaliza. Sitaki nizungumze mengi, kabla nikufahamishe ni nani huyu ambaye amehusika katika mkasa huu. Tazama kanda hii ya video.
So this is a rescue going on. Gari ya jeshi imeisha maji imeendea. All these are people wamekuja ku witness. Hii ni nyumba imepita na hii nyumba. So we don't know kama kulikuwa na watu ndani, maybe mtu alikuwa amelala ama mtoto. So what we are doing, hizi mawe zinaondolewa moja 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 pole pole. The helicopter imeungua beyond recognition, like literally mtu alikuwa ndani or anything. Unfortunately, this is the situation. Mungu tu asaidie. You can see the police presence around here because already kuna wenye walifika mapema wameiba mabati, vitu kama hizo, zile zimebaki kidogo kidogo. Na hapa mahali ambapo unaona hiyo wanapiga hivyo maji, hiyo ilikuwa nyumba. Kwa hivyo kazi hapa sasa ni kutafutana na kuonekane kama kuna watu walikuwa ndani. Na vile vile ndege haijulikani mpaka saizi ilikuwa imebeba watu wangapi ndani, hiyo aina ya helikopta ya jeshi. Na pia vile vile hatuwezi jua ni watu wangapi wameweza kuumia mpaka sasa hivi, kwa sababu ile moto ilikuwa hapa ni moto kubwa, ni moto ambayo ilikuwa mingi. So what you are seeing that young man doing there, this gentleman wenye wanazima moto.
Ni kwenye kunaonekana kuna moto chini.
Kwa hiyo mtazamaji wangu, tunaarifiwa kwamba takriban watu zaidi ya 10 wameripotiwa kuiaga dunia akiwemo the pilot na vile vile na maafisa kadhaa wa serikali, ingawaje hatujaambiwa iwapo huyo CS ameponea au imekuwa vipi, kwa maana kuna watu wawili walionusurika kutoka kifo hicho cha mkasa wa ndege ambao ndege hilo liliweza kulipuka. Watu jinsi ambavyo umetazama kanda hiyo ya video, Red Cross imewasili katika eneo la tukio na imeendelea kufanya ukombozi, kuokoa watu, kwa sababu eneo la tukio ndege hiyo ilipoanguka, kuna baadhi ya watu in the surrounding area vile vile waliweza kuathirika kwa njia moja au nyingine. Umeona nyumba zimechomeka, vitu vimechomeka pale, ndege hiyo yenyewe hata imechomeka mpaka huwezi ukaitambua. Kwa hiyo tuzidi kuombea familia hizi, na nadhani kwamba mambo haya yanapoendelea kufanyika hivi hivi inaonyesha ishara ya hatari katika taifa letu tukufu la Kenya. Kwa hiyo ikiwa wewe ni Mkenya, ikiwa wewe ni Mtanzania, ikiwa wewe ni Muganda, unapoendelea kutazama kanda hii, iombee taifa yako ama utukumbuke, kumbuka taifa la Kenya katika maombi ya kila siku. Rais William Samoei Ruto anatarajiwa kutoa hotuba yake ama anatarajiwa ku address the nation kuhusiana na suala hili nzima, kwa sababu this is a national strategy, tragedy, sorry, ambayo imekumba taifa letu la Kenya. You remember the time when Ogolla died? Ilibidi basi kiongozi wa nchi aweze kuhutubia taifa na atume rambirambi zake kwa familia. Kweli hata hatujapona vile vidonda tulizoachiwa ndani ya mioyo yetu kuhusiana na mkasa ule wa Ogolla, kwa sababu Ogolla alikuwa ni mtu mwadilifu, mtu tajika katika serikali, lakini kwa bahati mbaya tukampoteza. Yote tisa kumi, naambia Mungu asanti, labda lipangwalo na Mungu haliwezi likavutika. Kama ilikuwa kwamba leo unaenda, utaenda tu, na kama ilikuwa utaishi milele, basi utaishi, kwa sababu humu duniani tunaishi kwa kudura zake Mwenyezi Mungu na tunaishi kwa neema yake. Sisi hatuna uwezo, kwa sababu Mungu mwenyewe ndo alituumba.